Yes bana, ikiwa ni siku nyingine hii hapa yenye uzuri wa aina yake 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019. Do, unajua leo ni siku ya Muungano, right? Yes, tarehe 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019 tumekutana kwa mara nyingine tena katika chaneli yetu pendwa kabisa hii hapa. Lengo letu kuhakikisha kwamba tunakuwa update tukupe stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network ziwe ndani ya Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Sitakwenda kusogezea tu ndani ya tinga lako la kijanja ila hapo unajua zile yes, yani unaitazama kwa mara ya kwanza kabisa alafu bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda ndio wapofanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele au pia unaibonyeza. Ukifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali ambayo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Oh, bana, tukiwa tunasherehekea siku ya Muungano wa Tanzania 26 hapa ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019, King Kiba msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea Tanzania. Yes bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa, ni wiki moja hivi imekata tokea Alikiba achie ngoma akiwa ameshirikiana na Ommy Dimpoz, bila kumsahau Chedi ambaye pia yuko under King Music Record, moja kati ya record label ambayo anaisimamia mtu mzima Alikiba. Unajua zile yes, ni moja kati ya ngoma ambayo nimeingia leo YouTube nimekuta ina viewers sio chini ya milioni 1 na something. Unajua zile yes, ikiwa imemaliza kama wiki moja hivi tokea ameweka katika mtandao wake wa YouTube ambapo inapatikana katika YouTube ya Ommy Dimpoz, right? Yes, Alikiba, King Kiba all the way kutokea Bongo Dizzy Dar es Salaam, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongobongo na nje mipaka ya Tanzania, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii, hii ngoma ambayo ameiachia Alikiba alianza kama kuitweet tweet kama kidogo kidogo kwa watu ambao tulikuwa tunafuatilia tukajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinakuja. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, kama unavyoona location, kuna baadhi ya location ambazo zimekuwa zikionekana humo na aliwahi kuzipost kupitia page yake ya Instagram picha fulani hivi tatu akiwa amevaa nguo fulani hivi nyeupe kama mkoti fulani hivi ambao unakuwa umefunika mpaka kwenye kichwa, kama ulibahatika kuziona hizo picha ambazo aliziposti kupitia page yake ya Instagram. Unajua zile yes, na watu tayari wakaanza kuhisi huenda kuna kitu chochote kizuri ambacho kinakuja, unajua zile, lakini kama unavyojua na Nzengo ni wepesi wa kunusa, na wakanusa na wamenusa, wamenusa kweli. Yani Alikiba kaamua kuachia bonge moja la ngoma. Unajua yes, tunafahamu uzuri kabisa hapa Bongo Tanzania waga kama kuna uhasimu hasimu fulani hivi wa Alikiba pamoja na Diamond. Kumbuka kwamba Diamond juzi kati hapa ameachia ngoma yake, unajua yes, ni ngoma ambayo haina siku mingi sana, yani ndani ya masaa 17 tu, oh, ina viewers sio chini ya milioni 1 na something hivi. Ni moja kati ya ngoma ambayo imevunja rekodi, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu kwenye viewers milioni 1 kwa masaa 17, nakumbuka hata ngoma ambayo alifanya na Rayvanny, ni ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Tetema, ambayo pia Diamond alishirikishwa nao pia kufikia masaa 17 ilikuwa imeshafikisha viewers milioni 1, unajua zile si. Lakini pia tumekuja kuona pia hata kwenye ngoma yake Diamond ya The One nao pia imeweza kufikisha viewers chini ya milioni 1 kwa masaa 17. Hatujui, huenda mashabiki wana appreciate kwa kile kitu ambacho nakifanya Monde Bin Laden ama muziki ambao wanaofanya wana appreciate kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Anyway, tuachane na hayo, tuzungumzie kwa upande wa Alikiba. Unajua, so Alikiba leo bana, kupitia page yake ya Instagram, yes, ameanza kama mwanzo, kama umefuatilia, ameposti picha moja hivi akiwa ameshika glasi fulani hivi ya kinywaji and then hakuzungumza maneno yoyote, unajua zile. Lakini pia tumekuja kuona akawa ameposti picha akiwa amemkumbatia mwanadada fulani hivi, unajua zile picha ambayo inaashiria kabisa ndo cover ya ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mbio, unajua zile yes, Alikiba. So nataka nikusomee kile kitu ambacho amekiandika Alikiba kupitia page yake ya Instagram, kama utakuwa bado haujapata huu dambu dambu, hey, bonge moja la ngoma mzee. Yes, Alikiba kupitia page yake ya Instagram ameandika hivi. Yes bana, kupitia page ya Instagram ya Alikiba ameposti posti ambayo inaonyesha ni nyimbo yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Mbio, ambapo akaisindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi: Singlet, allow me to introduce to you Mbio, ngoma ambayo niliandika miaka 10 iliyopita nilipokwenda Oman kwa mara ya kwanza. Miaka 10 baadaye niliporudi Oman kwa ajili ya concert yangu kubwa at Intercontinental Hotel, I got inspired to finalize the song na kushoot music video in Muscat. And then akaendelea, Mbio is the love gone wrong, but that explain the feeling of a man who is still in love with his woman but unfortunately the woman has fallen out of love with him. What to do? Sometimes it is better to just walk away. Mbio mbio single and the video out now. A link in bio, and then akaweka hashtag ya mbio, hashtag ya African Rockstars, hashtag ya Mofire by Alikiba, and then akaweka hashtag ya King Kiba. Yes, ni moja kati ya ngoma ambayo King Kiba ameachia muda so mrefu, audio pamoja na video ziko out sasa hivi. Kumbuka tu kwamba Alikiba wiki kadhaa hivi ambazo zimepita, Alikiba aliachia ngoma ambayo alikuwa ameshirikiana na Ommy Dimpoz pamoja na Chedi, ngoma ambayo ilikwenda kwa jina la Rockstar, ambayo pia mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube ina viewers so chini ya milioni na something hivi, unajua zile. So right now ameachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mbio, lakini pia tunafahamu kabisa hapa Bongo Tanzania kwamba Alikiba huwa na hasimu wake, unajua zile, namzungumzia Diamond Platnumz ambaye juzi kati tu hapa ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la The One ambayo ndani ya masaa 17 hivi ina viewers milioni na something. Oh, can you guess something? Of course, Diamond anachia The One, lakini kwa upande wa Alikiba anachia Mbio. Unajua zile, moja kati ya ngoma ambayo unaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni video nzuri na ni audio nzuri. Kama umebahatika kuitizama na kuisikiliza the way ambavyo kilichoimbwa humo ndani, utakuwa unaamini kwa kitu ambacho nakizungumza. Lakini kama utakuwa bado haujaitizama hiyo ngoma, unaweza ukaingia YouTube and then ukaitizama mwanzo mpaka mwisho. Oi, mimi sio msemaji sana, unaweza ukadondosha comment yako tu ukaniambia kati ya hii ngoma ya Alikiba ambayo ameiachia ambayo inakwenda kwa jina la Mbio na ngoma ya mtu mzima Diamond Platnumz The One, ipi ambayo unaona ni ngoma bora kabisa kwa upande wako?